Leo ikiwa ni siku ya tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2021, zikiwa zimebaki siku kama 4 hivi tuweze tukamaliza mwezi huu wa 10 na kwenda mwezi wa 11, zikiwa zimebaki siku 66 kuweza kumaliza mwaka huu 2021 na kuelekea mwaka 2022 panapo majaliwa. Basi kuna mambo mbalimbali ambayo yametokea siku ya leo, lakini stori kubwa kabisa ambayo inaongelewa ni kuhusiana na mtoto aliyezaliwa na Malkia Karine ambaye kwa jina anaitwa Caleb. Caleb ndio jina ambalo Malkia Karine amemchagulia mtoto wake, na huyo mtoto amezaliwa siku ya leo. Ni jambo ambalo la furaha sana na ni jambo ambalo kila mtu alikuwa anasubiri kwa hamu sana kuona Malkia Karine hatimaye anajifungua. Lakini yeye alikuwa amefanya huu ujauzito kwa ni ujauzito wa siri, kwa sababu siku zote hizi alikuwa kimya, hakuposti picha wala kuposti video yoyote. Lakini leo ametupa story, na hii story ametupa kupitia wimbo wake mpya ambao ameutoa siku ya leo, na wimbo huu unaitwa Haja. Lakini kwenye huu wimbo umeleta utata kidogo, na ni kama ujumbe ambao anamtumia yule ambaye amempa ujauzito, na kuna mambo mengi sana ambayo yanaongelewa Instagram. Wanasema kwamba huenda aliyempa ujauzito ni Diamond Platnumz. Sasa kupitia wimbo wa Malkia Karine ambao unafahamika kwa jina la Haja, leo hii kuna vitu mbalimbali ambavyo tumevigundua kwamba amemtumia ujumbe huu aliyempa ujauzito, na watu wanahisi kwamba ni Diamond Platnumz. Kuna maneno kama haya hapa ambayo yamesikika kwenye wimbo huu wa Malkia Karine. Kuna neno la kwanza anasema sirudii matapishi, matapishi sirudii, kwamba akisha achana na ex wake, yani kama yupo katika mahusiano ya kimapenzi na imetokea kwamba wakaachana, basi yeye hawezi kurudiana naye. Sasa watu wanasema ni Diamond Platnumz au ni Rayvanny, ni nani haswa ambaye Malkia Karine amesema harudiani naye? Lakini pia kuna mstari mmoja unasema kwamba hasira hasara, amesema kwamba hasira hasara, kupenda sana ukaninyanyasa, kukupenda sana ukaninyanyasa. Haya ndio maneno ambayo ameendelea kusema kwenye huu wimbo. Amesema kwamba kuna muda alimpenda sana mpenzi wake, lakini pia kama ambavyo inajulikana, ukimpenda sana mtu pale yeye anachukulia hiyo kama advantage na mwishowe anakunyanyasa. Na hivyo ndivyo ametuelezea kwamba yeye kuna mtu alimpenda na baadaye akaanza kumnyanyasa. Basi hapa akasema nikajitoa ukataka turudiane, nikajitoa ukataka turudiane, kwamba akaachana naye, lakini pia mwisho wa siku huyo ex wake akahitaji warudiane na Malkia Karine. Na hapa chini anamalizia kwa kusema kwangu mimi haina haja, nimeisha maliza. Kwamba ndani ya huu wimbo Malkia Karine anaelezea namna gani ambavyo alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na akampenda mwanaume kweli kweli, akampatia kila kitu ambacho anahitaji, lakini mwishowe alichokuwa anaambulia yeye alikuwa tu ananyanyasika na anapata maumivu ya mapenzi. Hivyo basi akaamua kujitoa katika mahusiano ya kimapenzi na baadaye ex wake akahitaji tena warudiane. Hilo ndio jambo ambalo Malkia Karine amehitaji tulifahamu kupitia huu wimbo, na ni jambo ambalo kiukweli lina uzito kidogo. Inakuwaje leo hii amejifungua na leo hii Malkia Karine ameachia wimbo huu ambao moja kwa moja watu tunahisi kwamba umekuwa dedicated kwa ex wake na huyu mtu ambaye amempatia ujauzito. Na inasemekana kwamba kati ya watu ambao wanahisiwa kwa asilimia kubwa kabisa kwamba wamempa ujauzito na mtu anahisiwa sana ni Diamond Platnumz, kwamba ndiye ambaye amempatia huyu Malkia Karine ujauzito, kwamba huyu mtoto wa leo alizaliwa siku ya leo anaitwa Caleb, huenda ni mtoto wa Diamond Platnumz. Kama ni kweli, basi itakuwa ni mtoto wa tano wa Diamond Platnumz. Ni mtoto wa nne wa Diamond Platnumz. Ni mtoto wa tano wa Diamond Platnumz kwa sababu ana watoto wawili kutoka kwa Zari, ana mtoto mmoja kutoka kwa Tanasha Donna, ana mtoto mwingine kutoka kwa Hamisa. Basi na huyu kutoka kwa Malkia Karine atakuwa ni mtoto wa tano. Hili ni jambo ambalo bado hatuna uhakika nalo, lakini ndivyo hivyo ambavyo watu wanahisi kupitia mtandao wa Instagram, Na mitandao mbalimbali, na hapa kuna comments ambazo zimepatikana zikimwonea huruma Malkia Karen kutokana na huu wimbo, watu wanahisi kwamba moja kwa moja amemwimbia ex wake. Hapa kuna comment ya kwanza inasema, upepo wa kisulisuli umeshapitia tayari, sijui mnakimbiliaga nini jamani, ila kazi nzuri, mandhari nzuri na rangi yake pia nimeipenda. Kuna mwingine amesema kashatendwa mtu kwa kweli, kupitia mashairi haya mazuri na vibe lake, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi jamani, uzae salama, mengine ni matokeo tu, babu atafurahia kweli mjukuu. Kuna mwingine amesema maneno yafuatayo, amesema hapa hatujajua kwamba mtoto ni mtu wa Mbeya au mtoto ni damu ya Kigoma, kwamba kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba huenda ni mtoto wa Rayvanny kutoka Mbeya, kuna wengine wanahisi kwamba huenda ni mtoto Diamond Platnumz kutoka Mbeya. Basi kama ni kweli huu wimbo moja kwa moja unaweza ukawa wa Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo, Diamond Platnumz inaonekana kwamba hayuko tena katika mahusiano na Malkia Karen, hivyo amekataa kuendeleza mahusiano yake na Malkia Karen. Asante sana. Hapo chini naomba uweze ukatoa komenti yako na uweze ukasubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.